Sasa ngoja nikwambie kitu kuhusu kidato changu cha tatu, form 3.
Mm. Mm.
Mimi form 3 nimesoma mara hizi.
Mm. Kwa nini mara mbili?
Ada.
Ilifanyaje?
Nilishindwa kukamilisha ada ndani ya muda husika.
Mm.
Alafu bahati mbaya muda huo mzee naye hakuwa sawa. Kaka, familia ni ngumu sana. Yaani mimi saizi na mke na mtoto naelewa kile alichokuwa nakipitia mshua.
Mm. Yeah.
Japo bado sijafika kule ambako, kwa sababu wakati huo tuko watu hawa. Idi yuko form 1, I mean Idi yuko darasa la 7, Fadhili yuko darasa la 4, mimi niko form 3.
Watatu. Mm. Mm. Yeah. Yani.
Sisi wote watatu asubuhi tukitoka kila mtu awe na 500 300 mfukoni.
Mm.
Huyu yuko analipa sijui hela za tuition shule ya msingi. Tuition, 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 madaftari sijui huku tunaenda safari sijui tunafanya nini. Na mzee naye anataka yani awaone mnatabasamu muda wote.
Mm.
Kwa hiyo anapasuka. Mimi form 3 nilisoma mara mbili.
Mm.
Na hiyo ni kwa sababu mzee alikuwa akifahamiana na, nilikuwa namchukulia, sio nilikuwa namchukulia kama godfather mpaka leo, namchukulia kama baba mlezi.
Mm.
Anaitwa Mwalimu Nuhu Jabir. Alikuwa ni mratibu wa masomo, alikuwa coordinator.
Yeah.
Sasa hivi ni katibu mkuu, yuko BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, yupo yes.
Ah, yuko BAKWATA. Yeah.
Yeye ndo ambaye alimwambia mzee, bwana huyu hapa tufanye 1 2 3, ambacho naweza kukusaidia ni tulipe ada yake tujitafute. Sasa hivi apumzike tu nyumbani, alafu wakiingia kidato cha tatu mwaka unaokuja ambao wako form 2 sasa, tumuunganishe nao awe form 3, halafu wenzie yeye awache wamalize.
Ambao wewe ulikuwa ukipita unawavimbia wako form 2.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuwa nao darasa moja.
Eh.
Lakini Mungu ni mwema kwa sababu ana makusudio yake.
Mm.
Tulikaa hapo kwenye mstari, nikakomaa na form 3, nikafanya TAHOSA, nikaenda form 4, faulu kwa grade nzuri and here I am today. Lakini sio kitu ambacho kinaweza kikawa ni chepesi sana.
Yeah.
Ni kitu kigumu. Hata nilivyoingia chuo DSJ, mimi nilikimbia semester ya tatu sijui ya pili ya diploma.
Yeah. Kwa disappear.
Ada mziki. Changamoto ya kwenda kuingia kwenye shindano la Azam ndo imekuja. Mimi nikamwambia coordinator tu Madam Joyce, nikamwambia madam, sikiliza bwana.
Mm.
Kwanza sikumuaga. Nilimwambia tu madam, na dharura ya kifamilia inataka kama wiki moja ili niende kwenye audition.
Kimoja.
Sikuonekana mpaka shindano limeisha ndo nikaja nikamalizia semester iliyobakia. Na uzuri tu ni kwamba aliheshimu ile haso kwamba okay, huyu mtu hata na ada yake ilikuwa changamoto.
Okay.
Kusema kweli mzee alikuwa anapambana sana. Na ndio maana alikuwa anajitahidi yani mzee mama, mimi nirudi hivi nimwambie mama bwana unajua chuoni bwana hivi, anasikitika yani mpaka yani afanyaje? Hamna namna.
Mm.
Lakini anaingia mfukoni alichokuwa nacho cha kwake, lakini jambo lake huku litakwama.
Hicho hicho kidogo.
Ndio maana sasa hivi kama na 10,000 mfukoni akaniambia na shida na 8,000 nampa, nabaki na 2,000.
Yeah. Najua kwa sababu una familia na una experience sasa kile ambacho
Of course, yani hata waseme tu nyumbani bwana hapa bwana 1 2 3, lakini hivi hata kama umejisemesha tu, mimi nitachukua initiative ya kufanya hicho kitu alafu tuone kwingine. Najiona bado na deni ambalo halijafikia kwa sababu pambano lao la kufika hapa mimi ni kubwa.
mimi ninayekujua najua umepitia haso nyingi. Hashim ambaye ninazungumza naye hapa alikuwa na dream za kuwa striker mmoja mkubwa sana wa mpira, ambaye nakumbuka kipindi tunacheza mpira tulikuwa tunakuita Ibrahimovic.
Obvious.
Yeah.
Ibrahimovic, na kabla hapo ilianza na jina la Joe Cole.
Yeah.
Kama unakumbuka kuna jezi nilikuwa naiandika J Cole nikaiweka na namba 10 nyuma.
Yeah. J. Cole.
Na sio jezi, ni fulana.
Yeah.
Fulana tu niliichukua hivi nikaiandika na marker pen Joe Cole.
Ni path. Tunaanza kucheza mpira ya FC 11 Fighter.
Of course.
Tuko pamoja, una dreams za kuwa mchezaji mkubwa.
Definitely.
Yeah. Ilikuwaje zikakatika ghafla?
Ndo hiki ambacho tunakisema, kuna wakati kile unachokitamani Mungu hakupi unachokitamani, anakupa unachostahili kwa mpango wake, kwa sababu kila mtu ambaye Mungu amemleta duniani amemleta kwa mpango ambao ni thabiti. Kwa ambao hawajui, nimecheza mpira wa miguu.
Mm.
Nimecheza mpira wa miguu na mwanzo nilikuwa nacheza nafasi ya ulinzi kushoto.
Mm.
Siku ya kwanza mimi naenda kwenye uwanja huko Kikomwanga unaitwa MT Depot.
Yeah, yeah.
Kuna timu ilikuwa inafanya mazoezi pale inaitwa 11 Fighters.
Yeah, FC 11 Fighter.
Ilikuwa inanolewa na mtu mmoja anaitwa Ahmad Makota.
Au Kotadinho.
Kotadinho.
Kotadinho wakati ule alikuwa na ndoto
Mwisho wa siku yeye mwenyewe alikuwa anapenda kujiita Guardiola.
Guardiola kwa sababu ya namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, lakini akiwa uwanjani alikuwa anajifananisha na Gaucho au Messi kwa sababu ya mguu wa kushoto.
Yeah. Yeah.
Licha ya kwamba Gaucho hatumii mguu wa kushoto, lakini vile vitu vitu akawa anajifanya ni Brazil akicheza.
Yeah.
So siku ya kwanza unacheza nafasi gani?
Mm.
Nikamwambia mwalimu, mimi nacheza yoyote. Akaniambia wewe sio mchezaji. Chagua namba moja. Nikaenda kucheza, nikaanza kucheza nafasi ya ulinzi kushoto.
Mm.
Cheza sana. Mwalimu mwenyewe tu akaniambia, Hashim bwana, wewe mvivu kukaba. Na kusogeza juu kidogo. Nikapelekwa kwenda kucheza winga.
Mm.
Pambana sana kwenye nafasi ya winga kushoto huku kulia, I mean kushoto, mpaka nikaenda nikaanza sasa kujiita Joe Cole.
Mm.
Umeelewa?
Yeah, naelewa.
Mimi ni shabiki wa Chelsea, so nikimwangalia Joe Cole alivyo ni mfupi, ana mwendo, anafanyaje, japo mwendo mimi sina, lakini natamani kuwa kama yale. Ndio ile inaitwa dream big. Waza kuwa mkubwa, utakuwa mkubwa. Cheza cheza mpira pale kwa nafasi tofauti tofauti. Nakumbuka alipa nafasi hadi ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni wadogo wadogo na wanatamani kuwa wachezaji wa mpira. Hakuwa mvivu. Mwalimu alinipa nafasi wakati mmoja, nilikuwa mimi, kuna mtu mmoja anaitwa Dula, tulikuwa tunamuita Dula Abdallah, alikuwa anacheza namba 6.
Abdallah. Yeah.
Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Humphrey anacheza namba 8.
Kwa napenda sana kumuita Riquelme.
Requirement, yes. Alafu kuna mtu mwingine juu pale kwenye kushambulia, Babatov na Kesi.
Yeah.
Hao watu nawakumbuka, tulitoka watu kama watano tukapelekwa uwanja wa Kinesi ambako ilikuwa inafanya mazoezi timu ya vijana ya Simba. Tukapewa kama mwezi mmoja hivi, jamani nendeni, atakayepata nafasi hawezi kujua bahati yake, nendeni. Nakumbuka kwenye timu ya wakubwa pia, kwa sababu si pale tulikuwa na timu mbili. Tulikuwa na timu ya miaka 19 na miaka 14. Sisi tunacheza timu ya miaka 14. Akatupa nafasi kwamba nyie nendeni, na kuna baadhi ya watu walitolewa kwenye timu ya miaka 19, mmoja wapo Said Khalifa, Said Mwarabu anamuita Ronaldo, na mwingine sijui nani. Walikuwa kama watu wawili wakapelekwa timu ya vijana nyingine ya Simba ya juu zaidi. So tumecheza bahati tu, yani haikuwa bahati kwamba haikuwezekana mpira kuendelea kama mpira. Mimi baada ya kukwama pale na kukwama kwenye majaribio ya Aspire Academy ndo nikaachaga hata mpira wenyewe ule kuwa serious kabisa. Lakini ndoto zangu zilikuwa kweli siku moja nije kuwa mtu ambaye anacheza mpira wa ligi kuu. Hata wakati tunaenda kukaa pale Mwanga All Star, wakati timu inapambana kwenda sijui ligi daraja la 3, sijui ligi daraja la 2 ili twende ligi daraja la kwanza.
Yeah. Ilikuwa ni la tatu tunapambana kwenda la pili.
Yes, nilikuwa sehemu ya kikosi.
Yeah.
Wakati mmoja mwalimu aliniacha kwenye, alituacha wengi, sio aliniacha, alituacha wengi kwenye mashindano ya Kizoka Cup. Alituacha wengi. Na yalikuwa ni mashindano ambayo yanajumuisha timu nyingi sana pale Kikomwanga.
Yeah.
So baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni watukutu wakaenda wakasajiliwa timu zingine ndogo ndogo, wakaenda. Mwalimu akasema, mimi napenda watu wangu mcheze mpira. Sasa kama watu wamesajiliwa kucheza hizi timu, na nyinyi kama kuna mtu timu imemfuata au anahisi timu hii anaweza kupata nafasi ya kucheza kwa ushindani, sio timu ya kawaida kawaida, nenda timu ambayo kacheze kwa ushindani, nenda.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna timu moja ikaanzishwa pale pale tulikuwa tunaishi pale, inaitwa Ball Kipaji.
Yeah.
Mpira kipaji, si ball kipaji. Ilikuwa chini ya Jose, mtoto mmoja aitwa Jose. Anajua mpira Jose.
Yeah.
Alikuwa goalkeeper lakini anaweza pia kucheza ndani.
Yeah.
Nikacheza mimi goalkeeper. Mechi yangu ya kwanza nikaweka hizi.
Mbili.
Kocha Makota alikuja akanipa shilingi 2000. Kila goli alinunua 1000. Alafu kwenye timu kuna mtu anaitwa Kudula alisema kila goli mimi nalinunua shilingi 5000.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitoka uwanjani na 12,000 siku ile. Kwenye uwanja ule ule pale MT Depot ambayo mashindano yalifanyika. Mechi iliyofuatia nikaweka moja. Mwalimu akaniambia ukirudi na kuhakikishia namba kwenye kikosi cha vijana.
Yeah.
Lakini je, unaweza kushindana na Babatov? Wakati huo timu yetu ina Babatov na anatusaidia mtu mmoja anapiga mguu wa kushoto bana.
Somebody Dini.
Dino Dadi.
Yeah.
Huyo mtu hatari sana. Lakini unaweza kushindana na hao watu wawili kwa sababu namba yake iko hapa namba 9. Na sisi kwa sababu tulikuwa tunavaa jezi za Barcelona, ndio jina la Zlatan lilitoka hapo, nikawa naitwa Kadabra. Nilikuwa navaa jezi namba 9 kipindi kile Zlatan yuko Barcelona, naitwa Kadabra. Kadabra, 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 Kadabra. Mimi mpaka leo nikutana na kocha wangu ule wakati ule ananiita Kadabra. Huku Kinesi nilikuwa na mwalimu Maka Mwaluisi. Alifundisha Simba vijana hiyo, akatoka akaenda Mbeya Kwanza, akaenda Arusha Panon. Sasa hivi ana kikosi chake cha vijana anakilea Kigamboni. So mimi baada ya kukwama tu hapa Simba ya vijana nikabaki tu nacheza mpira starehe starehe starehe, na timu tena ilivyovunjika Kekomwanga kule, uwanja ule ukawa unatumika na wale watu wa serikali, basi ndio shughuli ikaishiaga pale.
Yeah. Sasa hivi tuna changamoto hiyo Tanzania. Sasa hivi imekuwa ni parking ya maroli.
Obvious.
Hashim ambaye tunamzungumza sasa hapa. Hashim ameuza mitumba, Hashim ameshakuwa konda wa daradara. Ilikuwaje na yeye?
Hizo unajua kuna watu wanaweza kudhani labda pengine ni story. Lakini ni utukutu wangu. Kwanza hamna mtu ambaye ameshawahi kunituma nyumbani kwamba hebu fanya kitu fulani lete.
Yeah.
Sikuwahi. Lakini nilifikia hatua wakati niko chuoni nikawa nawaza hivi kila siku asubuhi mzee naomba 1000, naomba 2000 naenda chuo. Wakati mwingine nina rafiki yangu mmoja anaitwa Waziri West, sasa hivi anapiga picha sehemu moja inaitwa Primoct. Alipiga picha kwenye harusi yangu mimi. Yaani mimi niliheshimu kile ambacho tunacho mimi na yeye, nikamuita aje kupiga picha pamoja na kurecord video na kila kitu. Zamji tulikuwa wakati mwingine natoka Mtongani mimi natembea mpaka Mwembe Yanga, nampitia pale Mwembe Yanga, tunaondoka zetu mdogo mdogo tu tunatembea tunapita Buguruni nyuma nyuma hii, tunatokea kule chini tuko chuo. Nisoma naye darasa moja. Kuna watu wanaweza kaona labda ni sanaa, lakini ni uhalisia. Mimi mwenyewe tu nilikuwa naona haya kwamba baba kila siku naomba 2000, naomba 1000. Na nilikuwa nafanya hawajui.
Yeah.
Au kama alikuja kushtuka alinikaushia tu kwamba okay, kwa sababu anafanya vitu vyake mwenyewe siku hizi anisumbui na ule afanyeje? Nafuu. Labda kwa sababu hakuona labda ni kitu kibaya. Unajua mzazi mwingine anaweza kuchukulia kama fedheha.
Yeah.
Lakini honestly mimi nilikuwa napambana kivyangu vyangu ili kuwa impress na wazee wangu wenyewe nyumbani.
Yeah. Yeah, kuna mzazi mwingine anaweza akaona fedhea, mwingine anaona haya ndio maisha mwanangu anayaandaa kupambana.
Akakuchukulia kama ni shujaa, yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia chaka na mtu mmoja tunakaa naye pale pale, tulikuwa tunakaa naye hapo Mtongani, Zizu. Zizu alikuwa na goli la mitumba, la viatu vya mtumba. Nikampanga, nikamwambia bwana mzee, mimi hicho unachokifanya mimi nakiweza. Kwa sababu nilikuwa najua tu pale kuna 5000, kuna 6000 mpaka 10,000 kwa siku. Na saa nyingine nilikuwa nachukua viatu vyangu mwenyewe na point alfajiri na visimamisha pale Machinga Complex, akija mtu unamuuzia separate, wewe umekinunua 7000, unamuuzia 15,000, 20,000 fresh. Maisha yako yani ukirudi nyumbani iko poa. Na wakati nimeanza kufanya hiyo issue, niliingia pia kwenye kucheza mchezo wa upatu. Kwa hiyo nilikuwa nikiipata huku, mimi kila siku nakuja kusubmit 5000. Napata huku labda 15,000, napeleka 5000 kwenye mchezo. Napata huku 5000, 15,000 napeleka. Usiku umepata 6,000 unapeleka 5000 kwa sababu lazima upeleke 5000 kwa siku. Sijui umeelewa? Ilikuwa inanitengenezea kidogo kidogo. Mimi hata wadogo zangu wanakuambia bwana bro, mafuta yameisha ujue. Nanunua mafuta makubwa kwa sababu najua nitapaka mimi, atapaka Idi, atapaka Fadhili. Fresh. Perfume, me body spray. Ah, kwa fundi wewe. Nilikuwa na kitu kinaitwa Dobi. Hatari. Mimi ndo bingwa wa kununua na ndani nikitoka nanukia. Nguo yangu mimi nanunua mtumbani na naipunguza inakuwa smart, natoka nayo poa.
Natafuta fundi yuko wapi?
Kwa hiyo nilianza huku kwanza kwenye mtumba wa viatu na nini.
Yeah.
Mwisho ikawa kama inachosha. Alafu ina kazi ndefu kwa siku. Lakini ni kwa sababu nilipata nafasi ya kwenda kujifunza kitu sehemu. Kwa hiyo mwenye lile eneo lake alinielewa, nilivyomuelezea situation, nikaanza taratibu taratibu kuwa naenda kufanya hiyo mission nyingine, narudi pale, nafanya narudi. Na wakati huo bado niko chuo. Mwisho wa siku na yeye akaja ile shughuli pale akaifunga kwa sababu aliambiwa wasogeze pale kwenye kile kichochoro cha Machinga Complex. Wameshaondolewa wote pale, sasa hivi hawapo tena. Shughuli ikawa imeishia pale. Lakini kutoka hapo nikaingia kwa jamaa zangu wengine wale watatu nilikuwa nakaa nao pale pale mtaani, wao issue zao ni magari magari, daladala. Sasa unajua ile mwana yuko kwenye daladala, kwa hiyo na wewe ukipanda ukishuka una 2000, una 3000, mimi nashuka zangu Boma naenda chuo, poa.
Unazamia.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye harakati tu za kutafuta kitu ambacho hutamkaba mtu, hutamdhulumu mtu, hutamtapeli mtu, hutaishi maisha hayo ya kipuuzi. Unajua, yani hivyo yani jasho lako likulinde kwa vile ambavyo unahisi iko. Lakini nyumbani hamna kilichokuwa kinakosekana. Kipo kwa wakati, hata kama ni cha kawaida ni cha kwenu nyumbani. Ila mzee kuna wakati alikuwa anakuwa mkali, lakini ilikuwa inabidi tu anielewe, yani hamna namna.